Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African na mabingwa wa kihistoria hawa mara 28. Unafahamu kwamba sasa hivi wapo pre-season, lakini wapo pale nyumbani kwao, nazungumzia Avic Town Kigamboni, ambapo yapo makao rasmi kabisa ya Young African, ambapo wanakaa muda mwingi, yanazungumzia hostel pamoja na nyumba za wachezaji, ndio wameweza kuweka kambi yao kubwa kabisa, huku akiweza kusheheni na wachezaji wote ambao wanafahamu wapo Young African, wameweza kutua sasa hivi wakijiandaa na kambi yao chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Sasa unafahamu baada ya mkataba wa bilioni 12 ambazo wameweza kunufaika nazo Young Africa kusaini mkataba wao mpya na SportPesa, sasa hivi pia wameweza kutangaza jambo lao kubwa kuliko unazungumzia si lingine bali ni jezi ambazo zitakazotumika katika msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara, msimu ambao Young African pia atahitaji kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa. Kwa hiyo leo hii wametambulisha jezi zao mpya kwenye maganda yake. Moja kati ya jezi ambazo watakazokuwa wakiweza kuzitumia ni jezi za nyumbani, jezi za ugenini, jezi za mazoezi na jezi zile ambazo wachezaji watakuwa wakiweza kuzivaa pindi ambapo watapokuwa wakienda sehemu, labda watakapokuwa wakienda kwenye mechi wanakuwa wakivaa. Kwa hiyo wametengeneza vitu tofauti tofauti kama ambavyo unaweza kuona kwenye picha hapo. Ni moja baadhi ya jezi ambazo Young African wameweza kuzitambulisha. Kuna jezi ya rangi ya njano ina vidotidoti kama unavyoweza kuviona hapo, na kuna jezi ya kijani ikiwa na majengo, hii ikimaanisha kwamba mitaa ile ya Kariakoo Jangwani kule ambako wanakoweza kutokea Young African. Jezi nyingine ni jezi nyeusi ambao wamekuwa wakiweza kuitumia hususan katika michezo yao ya ugenini, ambao wamekuwa wakiweza kuvaa jezi hiyo nyeusi mara kadhaa umekuwa ukiweza kuwaona. Kwa hiyo namna gani ambavyo Young African wameweza kuzitambulisha jezi zao, hii inaashiria kwamba wamejipanga kuelekea siku ya kilele cha mwananchi, nazungumzia Yanga Day, kwamba wawe wamepata mashabiki ambao tayari wamevaa jezi hizo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na jezi mpya ambazo umeweza kuzishuhudia, jezi za Young African. Je, wewe hapo ungependa kuweza kuchukua jezi ipi na jezi ipi ni kali kwa upande wako? Je, unadhani kuna jezi gani ambayo kidogo imekosewa tofauti na vile ambavyo ungezani ingepaswa kuwa? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.